Habari yako bwana baba mchungaji?
Ah, nzuri, sijui wewe.
Salama salama, vipi hali yako?
Hali yangu bana iko vizuri, namshukuru Mungu.
Familia?
Familia iko vizuri, Mungu mwema.
Eti jambo la heri. Baba mchungaji bwana, na maswali yangu machache tu nikuulize.
Ndio.
Kwanza unazungumzaje kuhusu mchezo wa jana ulioisha dhidi ya Mashujaa 0-0?
Mchezo wa jana dhidi ya Mashujaa kiuhalisia ulikuwa ni mchezo mzuri, lakini pia ulikuwa mchezo mgumu ukizingatia kwamba zikikutana Mashujaa na JKT ni kama dabi. Kwa hiyo siku zote mechi ya dabi waga sio nyepesi. Mechi ilikuwa ngumu, sio kwetu tu, hata kwao ilikuwa 50-50, yani kila mmoja angeweza kupata goli kwa dakika zote zile. Tunashukuru Mungu kwa hicho tulichokipata, kwa sababu ligi ilivyo ngumu, ukipata pointi moja kikweli unashukuru. Japo kwa sisi malengo yetu ilikuwa ni kupata pointi tatu nyumbani, lakini haikuwezekana. Kama haikuwezekana, hauwezi ukamkufuru Mungu, hauwezi ukawalaumu wachezaji. Kila mtu alijitoka nafasi yake, lakini ilivyokuwa ndio ilivyokuwa. Tunashukuru hata kwa pointi moja, tunajiandaa mchezo ujao.
Asante. Wewe kama wewe katika mchezo wa jana ulikuwa unaiona nafasi yako?
Kila timu ina approach yake. Mwalimu waga anaandaa mchezo kulingana na mchezo husika. Kwa mchezo wa jana kama tulivyoona, tulikuwa tunatumia mafurubeki ndio waende kushambulia na kurudi kama ma wing back. Kwa hiyo kwa mfumo wa jana kama ulivyoona, hatukutumia yule winga typical acheze. Kwa hiyo kwa mchezo wa jana nafasi yangu sikuiona kwa sababu mfumo ulikuwa hauruhusu. Labda kama mwalimu angeweza kuswitch ndo tungeona labda angeingia winga typical ambaye ndo namba yangu binafsi, lakini kwa mchezo wa jana nafasi hiyo haikuwepo. Lakini kwa ambao walicheza mechi kikweli walikuwa na mchezo mzuri, hata wale mawingback ambao mwalimu alikuwa anawatumia walifanya kazi yao nzuri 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 sana. Sema tu bahati haikuwa upande wetu, hatukuweza kupata goli.
Mpaka sasa hivi mechi ya 13 za raundi ya kwanza, bado tuna mechi mbili mbele za raundi ya kwanza kumalizika. Wewe kama wewe kuanzia ligi ilipoanza mpaka kufikia sasa, nafasi yako umepata nafasi kiasi chake, unadhani umetumikia vile ambavyo ipasavyo na kusaidia timu?
Kwangu mimi binafsi kwa malengo yangu bado sijafikia ni. Lakini siwezi nikalaumu au nikafanya nini. Unajua kila mtu anakuja na malengo yake. Nitoe tu pongezi kwa wenzangu ambao tunacheza nao namba moja. Lazima nikubali ni watu ambao kikweli wanaonesha ushindani, wako vizuri, ambaye anapata nafasi anaifanyia kazi kwa mwenga wenzangu, akina Shiza, Najim, Mudibeka, wako vizuri kikweli, wako vizuri. Kwa hiyo wanacheza na wanastahili kucheza kwa sababu kuna vitu wanavionesha. Lakini mimi waga naamini kwenye muda kwamba muda wangu mimi ukifika, nikipata nafasi mimi nitafanya kile nilicho nacho yani. Lakini kwa sasa hivi nakubali kwamba ni wakati wa yule ambaye anaanza yani. Na mwalimu wangu mimi namwamini mwalimu ambaye anabadilisha, leo anacheza huyu, kesho huyu. Kwa hiyo na imani kwamba ikifika zamu yangu na mimi napambana hiyo zamu yangu ifike, ili ikifika inikute niko tayari yani. Sijakaa tu kwa kubweteka, ninajiandaa ili zamu yangu ikifika basi niwe na kitu cha tofauti zaidi yani. Kwa hiyo nina appreciate tu kwa wenzangu ambao wanapata nafasi, wanafanya vizuri, kila mtu kwa nafasi yake hivyo yani.
Ya, na mechi huku zinaendelea zinaenda kuisha kwa raundi ya kwanza, unaahidi nini kwa nafasi yako?
Nitakuonesha kwamba nipo nje nimekaa, lakini sijakaa kizembe, ninasubiria nafasi yangu ifike yani. Ikifika nitakuonesha kwa vitendo, sio kwa maneno. Nimejiandaa kwa sababu ninaijua ligi kwa msimu ambayo nimecheza, naangalia labda timu pinzani madhaifu yao kwa wapi, naangalia wenzangu ambao wanacheza, nina vile ambavyo wao wanakosea, ndo mimi najifunza kwamba situation kama ile mimi ikinikuta nafanya nini yani. Kwa hiyo ndo vitu ambavyo mimi navifanya navisubiria kwamba siku nikipata nafasi basi nijue pa kurekebisha pale ambapo wenzangu wanakosea.
Asante bwana Sabilo. Kitu kingine, unaionaje timu yetu ya JKT Tanzania tulipofikia hapa na michezo inayokuja mbele yetu? Kwanza tukianza na mchezo dhidi ya Namungo siku ya tarehe 20.
Tuna point 18, mchezo 13. So far sio Sio vibaya kwa sababu ligi ni kikweli, tuseme ligi ni ngumu sana. Misimu miwili mitatu hii ligi imekuwa ngumu sana sana. Na ligi imekuwa ngumu kwa sababu ya uwekezaji ambao upo kuanzia wadhamini, TFF, bodi ya ligi wako vizuri, wameboresha vitu vingi, miundombinu kama viwanja, signing fee watu wanapata mishahara kwa wakati, watu wanafika kwenye vituo kwa wakati. Unakuta kila mmoja anakuwa na nguvu kwa sababu anaingia uwanjani hawazi, tofauti na misimu mingine nyuma, misimu ile 6 7 nyuma watu walikuwa wanacheza miezi miwili mitatu hawana mishahara, wakikutana na timu ambazo zinalipwa vizuri inakuwa rahisi sana timu kupata matokeo, lakini kwa sasa hivi kila timu iko vizuri yani. Unakuta mechi zinakuwa ni ngumu, lakini nashukuru kwamba timu yetu imejipanga vizuri, ina wachezaji wengi na wachezaji ambao kikweli wapo kwenye kiwango kizuri. Makocha wetu wako vizuri, ni makocha vijana ambao wana uchu, wana hamu ya kuonesha kitu. Kwa hiyo timu yetu kwa ujumla iko vizuri. Ligi kama nilivyosemea ni ligi ambayo kikweli imekuwa nzuri ya ushindani, lakini kuelekea katika michezo ijayo tumejiandaa vizuri kwa maana ukiona hata sura za wachezaji hapa kila mmoja ana furaha. Ana furaha kwa sababu gani? Tunaijua kesho yetu inaenda kuwa nzuri kulingana na vile ambavyo tumejiwekea malengo kwamba tumalize na pointi kadhaa mpaka raundi ya kwanza na katika. Tuna imani kwa michezo ambayo tumebakiza, tunakiri ndio ni michezo migumu, lakini ili uwe bora lazima ushindane na mpinzani ambaye ni mgumu yani. Kwa hiyo wale washindani ambao ni wagumu tunakiri ubora wao uko vizuri, lakini ili sisi pia tuoneshe kwamba ni bora zaidi, lazima tukapate matokeo katika mchezo wa Namungo na mchezo wa Simba, na tunaamini kwa nguvu za Mwenyezi Mungu tunaenda kufanya vizuri kwenye michezo yani.
Amina. Kitu kingine na maswali mengine ambayo nimebakia ni machache. Nataka nijue Sabilo ni nani? Baba mchungaji ni nani? Ni mtu aina gani? Ni mtu aina gani Baba Sabilo? Au baba mchungaji ni mtu aina gani?
Sabilo baba mchungaji kama ambavyo watu wanapenda kuniita kwa sasa hivi ni baba mwenye baba watoto, ni mume wa mtu kama ambavyo inaonekana.
Kabisa.
Ni asante. Ni mtu ambaye kikweli katika miaka karibuni ametoka kwenye ulimwengu wa giza ameingia kwenye ulimwengu wa nuru, kwa maana kwamba ameokoka. Kwa hiyo jina la baba mchungaji haliji kwa bahati mbaya tu, ni kwa sababu sasa hivi ninamcha Mungu, ninaishi maisha ya kumwabudu Mungu yani. Nilimkiri Yesu kuwa mwokozi wa maisha yangu, kwa maana kwamba natembea katika zile njia ambazo yeye alisema tutembea yani. Kwa hiyo Sabilo ni mtu ambaye hata wewe mwenyewe unaweza kumuelezea, kama mtu mwingine akikuuliza, muda mwingine kujielezea uwaga inakuwa ni ngumu, lakini niseme tu ni mtu ambaye anapenda ushirikiano na wenzake, ni mcheshi, ni mtu ambaye akikaa na mtu bila kujali kwamba anacheza naye position moja au hamna, anapenda washirikiane katika kubadilishana mawazo, kila ambacho yeye anakiamini hichi ni bora ampe mwenzake bila kujali wanacheza naye position moja. Lakini kwa sasa hivi kiukweli ni mtu ambaye napenda sana kuhusia hasa vijana sisi tupite katika zile njia ambazo zina Mwenyezi Mungu anazifurahia yani, kwa maana kwamba tutoke katika ulimwengu wa giza tuingie katika ulimwengu wa nuru ambao yani tuache kutumikia mwili yani, kwa sababu kutumikia mwili ni kwamba mwili siku zote wenyewe unapenda mambo fulani ambayo ukisoma Biblia mwili unapenda vitu ambavyo vinakupeleka wewe katika moto. Kumbe inatakiwa tuache kutumikia matendo ya mwili bali tutumikie matendo ya Roho, ambayo ukifuata matendo ya Roho unakuwa umefuata zile njia za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo napenda sana kuwasihi vijana wenzangu kwamba kumjua Mungu na kufuata njia za Mungu ambazo ametuwekea sio ushamba, bali ni kitu kizuri, kwa maana kwamba hata wewe na familia yako na watoto wako unakuwa umewaingiza katika ulimwengu ambao ni mzuri. Kwa hiyo ninawasihi vijana wenzangu tuokoke, tumjue Mungu ili tuweze kuishi maisha ambayo yanamfurahisha Mungu. Amen.
Amina. Asante sana baba mchungaji SIXTUS SABILO. Nashukuru kwa kunijibu maswali yangu mazuri. Mwenyezi Mungu akubariki. Ila kikubwa zaidi nilikuwa naomba njia zako zile ambazo zilizopita mpaka kufikia hii leo ni baba mchungaji, Na hata sisi tunaona uwape au washauri vijana wako wa JKT Tanzania ili waweze kufika, au uongee nao ili wafike kwenye njia za, wapite kwenye njia zako waweze kuwa kwa Wakristo wawe baba wachungaji, kwa Waislamu wawe mashehe.
Asante.
Naomba ulifanye hilo.
Ya, hiyo ni kazi ambayo kikweli nimeshaanza kuifanya na naifanya mpaka sasa hivi, yani naendelea nayo.
Asante sana baba mchungaji. Mwenyezi Mungu akubariki.